Kuna muda unaweza ukahisi kama mambo hayaendi, unaona mambo yamekuwa magumu, kila unachofanya kinagoma, kila unachoanzisha kinakwama, unajihisi kama umerogwa, unajihisi Mungu amekutenga. Ndugu yangu, kila jambo lina wakati wake, na wakati wa Mungu huwa siku zote hautabiriki. Sasa ukiwa unalia pale mambo ambapo yanakuwa ni magumu, yani hapo waisee, unamfurahisha adui yako, unampa nguvu, aendelea kupata kichwa yule adui yako kwamba huyu jamaa nimemtandika, sasa hivi analia. Yani usijaribu kumpa nguvu ya kujisifu. Siku zote kuwa strong, simama imara, endelea kwenda mbele, tafuta mlango hata kama huoni, papasa kwenye giza, kama vile unapokuwa kwenye nyumba ugenini. Ukiamka usiku mlango huwezi kuona kama kuna giza kwa sababu hujazoea ile nyumba, lakini mwisho wa siku unaupata mlango na unatoka nje. Kwa hiyo endelea kufocus, usiogope, mlango upo, ni swala la muda tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Kuwa na imani, endelea kusonga mbele, fungua macho. Si unaona ukiwa kwenye giza unatembea barabarani hauoni. Kwa wale ambao wamepitia maisha kijijini, kuna giza kabisa, giza giza giza, hauoni chochote kinachokuja mbele, lakini huwezi kufumba macho, unaendelea kuangalia kwa sababu ukifumba macho unakosa balance. Kwa hiyo kwenye maisha usijaribu kufumba macho hata kama hauna unachokipata. Wewe endelea kupambana, endelea kutafuta hata ambacho haukijui. Ipo siku utapata connection na utatoboa, wala usiwe na wasiwasi. Wakati wa Mungu siku zote hautabiriki. Kila mtu ana siku yake ya kubarikiwa. Kikubwa uwe mwaminifu, na ukipata mrudie Muumba wako, mshukuru, na usisahau wale ambao watakutoa chini, watakao kushika. Usijaribu kubadilika pale unapopata, kwa sababu unajua haso za chini zilivyo. Nikutakie tu siku njema, endelea kutafakari, maisha ndo haya haya. Usilie kumpa adui yako nguvu.